Radio Citizen, radio number one.
Kondo.
Gachuri, gavana wako yapi alimpata kule Mombasa?
Gavana wangu Ferdinand Waititu ana matatizo mengi sana. Kwa sababu alifika pale kwenye kiti ambacho kilikuwa designated for women rep wa Mombasa Asha Hussein, na wale watu wa protocol wakafika pale wakamweleza kwamba hapa hapana
Asha Hussein.
Pana mwenyewe.
mtu, kwa sababu mpangilio ni kwamba wakati ambapo hafla kwa mfano imefanyika Nyeri, wale viongozi kutoka kaunti ya Nyeri wanatengewa nafasi yao pale mbele mbele kidogo, sio wengine wanakaa kule nyuma. Na ni kana kwamba mimi nadhani kuna instruction fulani ambayo imekuja kwamba asihusike vyovyote katika hafla hizi ambazo labda zinaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Utakumbuka hata wakati wa ufunguzi wa reli kule Suswa, uliona aliwekwa pembeni na mambo kama hayo. Mimi nadhani haya mambo ambayo yamekuwa yakimkumba ya mambo ya tuhuma za ufisadi na stori kama hizo kidogo yamemletea matatizo, sio mahakamani peke yake, sio ofisini peke yake, mbali pia katika afisi kuu ya kitaifa, afisi ya rais. Na labda kuna tatizo ambalo ni kubwa zaidi kuliko vile tunavyoliona sasa. Ukiangalia naibu wake ambaye sasa ndiye kaimu gavana kaunti ya Kiambu, siku hizi unamuona anahudhuria sana hafla za rais, na anapofanya hivyo anapewa nafasi karibu sana.
Karibu na rais.
Unajua mambo mengi ya kisiasa si lazima yasemwe.
Akufukuzaye akwambii toka, Gachuri.
Mambo mengi ya kisiasa si lazima yasemwe, kwa kuangalia tu utaweza kusema, kwa sababu hata wakati alitoka pale tuliona akiandamana na maafisa wa usalama, akiondoka akiondoka akiondoka, akaenda akiendaga.
Ina.
Hivyo ndio tunasemanga mtaani, alienda akiendaga.
Gachuri, nafikiri ni lile lile ambalo tulikuwa tunalizungumzia hapa katika kikao cha Jambo Kenya yapata kama mwezi mmoja uliopita, wakati mahakama iliamua kwamba Governor Ferdinand Waititu asikaribie afisi, ilikuwa inamaanisha afisi yenyewe ama ilikuwa inamaanisha pia majukumu na
Aha.
Hata afisi ya rais.
yale, hata afisi ya rais ni miongoni mwa majukumu ambayo aliambiwa kaa kando, kwa sababu rais akikaa hapa kwenye jukwaa kisha mtu ambaye anatuhumiwa kushiriki ufisadi na mahakama ishasema kwamba akae nje ya afisi, amekaa nyuma ya rais hapa nyuma.
Inaonekana majukumu.
Unajua ni picha mbaya sana, ni
Unajua ni
Itakuwa interesting kuona
picha.
perception.
atakaa wapi rais akienda Kiambu.
Unajua ni perception. Perception in the sense that ukiwa wewe unatuhumiwa na mambo ya ufisadi, alafu uko pale mstari wa mbele kuandamana na rais, the perception out there ni kwamba huyu ni mtu wa rais, rais ako naye hapa. So pia inatuma picha fulani fulani, na that's why maybe rais hataki kuwa associated in a way that kwa njia moja anasema tupambane na ufisadi, na kwa njia nyingine wale ambao wanatuhumiwa na mambo ya ufisadi wako hapa na yeye hapa kwa hapa. So saa zingine inachora taswira ambayo sio sawa, na kama Lincoln anavyosema, ningependa sana kuona hafla ya rais kaunti ya Kiambu, nione sasa gavana atakaa wapi.
Ya Kiambu itakuwaje?